Hamjambo watoto wazuri, karibu tujifunze Biblia na Mama Natalie. Wiki hii tutaenda kujifunza kuhusu kutoa kwa furaha. Kabla hatujaendelea, tufungue kwa maombi. Tufunge macho tuombe. Asante Mungu kwa baraka ulizotupa. Tusaidie tujifunze jinsi ya kutoa kwa furaha na kuonyesha upendo wako kwa wengine. Tufundishe kuwa wema, wakarimu na wenye furaha katika kila tunachokifanya. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Je, kutoa kwa furaha ni nini? Kutoa kwa furaha ni kutoa tulichonacho kwa wengine bila kulazimishwa au kuhuzunika. Inamaanisha kuwa na furaha tunapotoa kwa sababu tunataka kusaidia na kuonyesha upendo kama Mungu anavyotuonyesha upendo wake. Tunapotoa kwa furaha, sio tu tunawafurahisha wengine, bali pia tunamfurahisha Mungu kwa sababu yeye anapenda watu wanaotoa kwa furaha. Je, unaweza kukumbuka ni lini ulitoa kitu kwa mtu na ukajisikia vizuri, ukasikia ile furaha kutoka moyoni? Tutasoma Biblia kutoka waraka wa pili wa Wakorintho mlango wa 9 mstari wa 7. Waraka wa pili wa Wakorintho mlango wa 9 mstari wa 7. Tusome pamoja. Inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala sio kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Umeona Biblia inavyosema? Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa Mungu anajali jinsi tunavyotoa, sio kiasi tunachotoa. Tunapotoa kutoka moyoni na kwa furaha, hiyo ni ya thamani zaidi kwa Mungu kuliko kitu kingine chochote kile. Sasa tusikilize hadithi kuhusu mtu aliyetoa kwa furaha kwenye Biblia. Siku moja, Yesu alikuwa ameketi karibu na hekalu akitazama watu wakitoa sadaka. Kulikuwa na watu wengi matajiri na walikuja kutoa fedha nyingi, na kila mtu aliona jinsi walivyotoa. Kisha akaja mjane masikini. Hakuwa na fedha nyingi. Yeye aliweka senti 2 ndogo kwenye sanduku la sadaka. Wanafunzi wake walikuwa wakitizama pia, wakawaza na wakasema, huyu hata hajatoa sana. Lakini Yesu alitabasamu na kuwaambia, sikilizeni wote. Mwanamke huyu ametoa zaidi kuliko watu wengine wote. Watu matajiri wametoa kutoka kwenye ziada yao, lakini yeye ametoa yote aliyokuwa nayo, kila kitu alichokihitaji ili kuishi. Yaani ndo senti yake ya mwisho. Haya, hebu tujadiliane. Kwa nini Yesu alisema mjane alitoa zaidi ya matajiri? Unafikiri kwa nini Yesu alisema mjane alitoa zaidi ya matajiri? Na ni vitu gani unaweza kutoa kwa wengine ukiacha pesa? Ni vitu gani unaweza kutoa kwa wengine ukiacha pesa? Yesu alisema yule mjane ametoa kuliko matajiri kwa sababu mama mjane alitoa kila alichokuwa nacho, wakati matajiri walitoa sehemu ndogo tu ya mali zao. Ni kama kutoa kipande kidogo cha keki kwenye keki kubwa. Na vitu gani tunaweza kuwapa wengine, kutoa kwa wengine, kuacha pesa? Tunaweza kuwaonyesha wema, kuwapa muda marafiki zetu, kuwasikiliza, kutoa msaada, kuwapa chakula, zawadi, au hata kuwapa tabasamu. Je, umetabasamu leo?
Wiki hii tujifunze jinsi ya kutoa kwa furaha. Pale nyumbani unaweza ukaanzisha kiboksi chako au sehemu yoyote ambapo unaweza kuweka vitu ambavyo unataka kuvitoa kwa furaha. Inaweza ikawa pesa yako ya matumizi umebakiza kidogo, au vitu vyako vya kuchezea, au unaweza hata ukaandika ujumbe wa kumtia mtu moyo ambaye atahitaji msaada. Mwishoni mwa wiki au mwezi, fikiria jinsi ulivyojisikia wakati unatoa kwa furaha. Je, ilikufanya uwe na furaha? Hebu tueneze upendo wa Mungu kwa kutoa kwa furaha. Kabla hatujafunga, tujikumbushe mstari wetu wa moyo kutoka waraka wa pili wa Wakorintho mlango wa 9 mstari wa 7. Waraka wa pili wa Wakorintho mlango wa 9 mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala sio kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Watoto wazuri, kumbukeni kuwa kutoa sio tu kuhusu pesa. Ni kuonyesha upendo, kuonyesha wema na kuwajali watu wengine. Kama mjane kwenye hadithi yetu, hakuwa na mengi, lakini alitoa kwa moyo wa furaha na imani. Hicho ndo kitu ambacho Mungu anataka kutoka kwetu. Tutoe kwa furaha bila kujali zawadi ni ndogo kiasi gani. Sasa kuanzia leo, hebu wote tuwe watoto wenye kutoa kwa furaha na tuonyeshe upendo wa Mungu kwa kutoa kwa furaha kwa watu wengine. Haya, tumefikia mwisho wa kipindi chetu leo. Tufunge kwa maombi. Funga macho na useme na mimi. Asante Mungu kwa kutufundisha jinsi ya kutoa kwa furaha. Tusaidie kuwa watoaji wenye furaha na kutoa tulichonacho kwa wengine. Tunaomba utubariki na utukumbushe kila wakati kutoa kwa upendo. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amina. Kwaherini watoto wazuri, nawapenda, lakini kumbukeni Yesu anawapenda zaidi.